Leo hapa ni shughuli ambayo inaendelea utoaji huduma za afya kwa wananchi, huduma ambazo zinatolewa bure, ni huduma ambazo zinatolewa katika maeneo tofauti tofauti. Kuna wenye matatizo ya ngozi, kuna wenye matatizo ya macho na mengineyo, matatizo ya mwilini ndani, tumbo na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni huduma za afya ambazo zinatolewa na wanajeshi wa Kitanzania, lakini pia na kwa hapa sasa hivi tunao wanajeshi pia kutoka Sudani Kusini. Kwa hiyo ni huduma za afya kwa magonjwa mbalimbali zinazotolewa katika eneo letu la wilaya ya Kigamboni, huduma ambazo zinatolewa bure ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya majeshi kwa nchi za Afrika Mashariki ambayo inaenda moja kwa moja katika majeshi na jamii, kwa maana kuangalia ushirikiano wa majeshi na jamii. Kwa hiyo huduma zinatolewa kwa mtazamo huo, na ndio maana wanakuja kwenye jamii kutoa huduma, kuwahudumia wanajamii kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo sisi hapa wametoa misaada katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kigamboni, wametoa misaada ya vifaa mbalimbali ikiwemo dawa, ikiwemo vifaa tiba, lakini pia magodoro na vyakula pia katika vituo mbalimbali. Lakini pia wametoa huduma hii ya kutoa matibabu, huduma ya afya kwa wanakigamboni. Mpaka tunavyozungumza sasa hivi zaidi ya wanakigamboni 2000 tayari wamekwisha pata huduma katika zoezi hili la siku 3 linaloendelea hapa. Na leo ni siku ya mwisho ya zoezi hili. Kwa hiyo bado kama ambavyo unaona kuna wananchi wengi ambao wako katika eneo hili bado wanasubiri huduma. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kitu kikubwa, na sisi kama Kigamboni, kama wilaya, kama serikali tunayapongeza majeshi yetu kwa sababu tunaamini yana jukumu kubwa sana la kuhakikisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu na wananchi wetu kwa ujumla. Lakini bado pia wameona hiyo haitoshi, kuna kingine cha ziada wanaweza kufanya kwa ajili ya jamii na kuja kutoa huduma hizi kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunashukuru sana kwa hili ambalo limefanyika kwa wananchi wetu kuweza kupata huduma hizi tena bure bila malipo yoyote, huduma ambazo zingeweza kuwagharimu labda fedha nyingi kama kwa watu ambao hawana bima, lakini pia kutafuta mtaalamu ambaye huenda asingeweza kumpata kwa wakati pia, ambao hapo wapo wataalamu waliobobea na ndio wanaoshiriki katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi katika eneo hili, katika hospitali hii ya Kigamboni. Serikali imekuwa ikielekeza fedha kwa nyakati tofauti katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya sekta ya afya, lakini pia vile vile vifaa tiba. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanapata huduma bora kwa wakati, lakini katika mazingira rafiki na karibu zaidi, kwa maana hospitali zinasogezwa pembezoni kwenye maeneo ya watu ambao walio mbali na mji wenyewe hapa Kigamboni, kwa maana ya kata ya Kigamboni. Kama leo nilikuwa nimetembelea hospitali ya kata ya Kimbiji. Pale kulikuwa hatuna x-ray machine na serikali imeleta hiyo x-ray machine, imefungwa pale. Ndani ya wiki 2 zijazo tutaanza kutoa huduma pale ya x-ray na ultrasound katika eneo lile, eneo ambalo liko pembezoni kabisa ya Kigamboni, lakini kuna walio mbali zaidi ya pale. Ukitoka pale Kimbiji mpaka uje kutafuta huduma ya x-ray kwa maana labda hospitali ya wilaya pale Geza Ulole au uje hospitali ya Kigamboni ya hapa ni zaidi ya kilomita 20. Kwa hiyo unaona ni mbali kiasi gani kutoka pale kuja kutafuta huduma ya x-ray katika eneo lingine. Kwa hiyo swala hili la uwepo wa mashine hii ya x-ray pale kwenye kituo cha afya Kimbiji ni jambo kubwa sana ambalo litawezesha wananchi wa maeneo yale walio pembezoni kuweza kupata huduma ile kirahisi katika eneo lile pale, huduma ambayo mwanzoni hawakuwa wanaipata. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba fedha zinakuja, tunawekeza kwenye vifaa tiba, lakini tunawekeza kwenye kuboresha miundombinu ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma safi, bora na kwa wakati. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya kumalizia kituo chetu cha afya Kichangani, kituo ambacho pia kiko pembezoni kidogo. Na hapo pale tukimalizia tunaweza sasa kusaidia wananchi wa ukanda ule kule nao wakaweza kupata huduma zote stahiki kwa wakati, lakini karibu zaidi bila ya kwenda mbali. Kwa hiyo serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Kigamboni ambayo ukiangalia ni wilaya changa ikitokea Temeke, bado kuna changamoto mbalimbali za kuboresha miundombinu, vifaa katika sekta mbalimbali. Basi tunaiangalia hivyo na kuhakikisha kwamba msisitizo mkubwa unaweka katika kuboresha utoaji wa huduma ili wananchi waweze kupata huduma stahiki, huduma bora, lakini kwa wakati, lakini pia zikisogezwa karibu na maeneo ambayo wanaishi.
Kwa jina naitwa Rear Admiral Ramson Godwin Mwaisaka, ni kamanda Navy Tanzania. Ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Linaadhimishaga kila tarehe 1 mwezi wa 9 ni siku ya kwake, yani Army Day. Lakini kwa mwaka huu mbona kwa kushirikiana na majeshi rafiki kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki limeungana katika kutoa huduma mbalimbali kwa jamii ikiwemo madawa na vitanda, magodoro kwenye vituo vya afya, lakini pia na misaada mingine ya kijamii katika vituo vya kulelea watoto yatima pamoja na kituo cha kulea wazee, ikiwemo pia magodoro, mashine za kufulia nguo na vitu mbalimbali vya kijamii. Lakini pia katika vituo vya afya kama Kigamboni hapa tulipo, huduma mbalimbali za tiba kama ilivyo huduma za kimaabara, huduma zote zinazohitajika katika matibabu. Na hospitali au vituo vyopelekewa ni vituo vingi, sio hapa Kigamboni peke yake. Kuna sehemu mbalimbali, kwa kutaja tu vichache, iko Bagamoyo, Ubungo na sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kutegemea na simu. Hatuwezi kumaliza vituo vyote, lakini kunakuwa na vituo vinakwenda. Basi Mwenyezi Mungu akijalia, labda mwaka unaofuata na vituo ambavyo vikupata bahati vitapata pia. Kwa hiyo imetokea tu katika kuchagua huduma hii. Katika kituo hiki Jeshi la Ulinzi wa Nchi wa Tanzania, kwa maana madaktari wake na wauguzi, wafanyi zote upande wa tiba, wameshirikiana na madaktari kutoka nchi ya Sudani Kusini ambayo na yenyewe ni mwanachama wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia nchi mbalimbali zimekwenda sehemu mbalimbali kutegemea. Kwa hiyo Kigamboni hapa tunao ndugu zetu majeshi kutoka Sudani Kusini, kwa maana madaktari na wauguzi na wafanyi mbalimbali. Nchi nyingine zimepelekwa sehemu mbalimbali. Kumbukeni zoezi hili ni kwa Tanzania nzima mpaka Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba.
Tumefurahi kupata huduma hii na vile vile hatuna budi kumshukuru, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya na mama yetu Samia Suluhu kutuletea huduma kama hii, kwa sababu hii huduma tumeletewa, wengi wetu wanashindwa kutibiwa kutokana na uchumi ni mdogo, ila tulipoletewa hii huduma na rais wetu Mama Samia Suluhu, wengi tumejitokeza na tumelipokea kwa mikono miwili, na vile vile tunashukuru kuletewa madaktari bingwa na mpaka hii leo tuko hapa.
Ni wageni wa kutoka nchi tofauti tofauti ambazo zimekuja, na hiyo hospitali ni ndogo, lakini pia tumepata wageni wa madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali ambayo ya kuweza kutibiwa. Kwa hiyo kwa mwitikio huo tumefurahi sana, kulingana na hospitali ni ndogo na tumepata madaktari wengi kwa wakati mmoja, takribani kama 15 madaktari bingwa ambao wanatibu magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na mwitikio umekuwa mkubwa wa watu, kama mnavyoona umati wa watu jinsi ulivyokuwa, na bado tunaendelea kupata matibabu. Tunashukuru sana. Tunaomba kipindi kingine waweze kukaribia tena.